Mzungumzaji sana, wala usipate tabu ya kukimbia. Mimi si mzungumzaji sana kwa sababu hivi sio viwanja vyetu. Sisi kazi yetu ni kupambana na ukafiri na kuwalingania Uislamu vijijini. Kwa hiyo tunapita humu kwa ajili ya kukukumbusheni mawili matatu, na tusiwe na sifa Waislamu ya kukimbia kimbia. Mtume Muhammad aliwaambia siku moja masahaba, amesimama kwenye membari, aliwatizama Waislamu akaona wanavyokimbia kimbia. Alisema maneno machache sana, akawaambia masahaba, istahayu min Allahi haqqal hayai. Wakasema masahaba, ya Rasulullah, nahnu nastahayu walhamdulillahi rabbil alamin. Waqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, laysa dhak alhayau falyahfadhu ra'si wama wa'a, alhayau falyahfadhu albatin wama wa'a. Hadha huwa haya. Mniwie radhi kama nitakuwa nakosea kosea. Unaona jina langu lenyewe naitwa Isa John Luvanda. Ukiona kuna John katikati unajua kabisa huyo alikuwa kafiri. Mungu kamnusuru na moto wa Jahannam, na mwili huu ningebakia kwenye ukafiri ningekuwa ni kichochezi kibaya katika moto wa Jahannam, maana moto wake huko waqudu annasu wal hijara. Kwa hiyo mkiona nakosea Kiarabu mjue huyu mchungaji tumsaidie. Sisi tunasoma kutokana na nyinyi mliotupa hii neema ya Uislamu, japokuwa tukisimama msikitini mnatukimbia. Mtume anasema kuambia maswahaba, kuweni na aibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aibu ya kweli. Maswahaba wakashtuka, wakamwambia Mtume, yeye mjumbe wa Allah, sisi tuna aibu. Mtume akasema sio nayokusudia aibu, nayokusudia faliyahfadhu rasi wama waa, ni kuhifadhi kichwa chako na vilivyobebwa na kichwa, masikio, macho, akili. Hebu itunze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzenu tulivyozitunza akili zetu, tulijua Ukristo sio dini. Mimi Iringa nilikuwa naongoza makanisa 48 na ni makanisa makubwa, ndani yake kuna makanisa 9. Ikifika Jumapili wanapita waheshimiwa hapa, viongozi wa serikali, kila mmoja amepiga magoti hapa, anataja madhambi yake, ni msamehe. Na kasoma Ulaya, ana ma PhD, ana madigrii kichwani, anaaminiwa na serikali, anataja madhambi yake hapa. Mimi namkamata kichwa tu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Hana dhambi, anasamehewa dhambi na mtu ambaye ameishia darasa la 7, ameishia form 4, na yeye amesoma mpaka Ulaya. Lakini Mungu akatuonyesha kwamba hiyo sio dini. Dini ni huu Uislamu. Unawakuta Waislamu wenyewe wamelala na dini yao, wala hata hawana habari. Ni kweli Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna laimatan la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Nikikosea mniwie radhi. Mimi naomba sana, naiogopa sana Qur'ani kuliko kitu chochote, maana ukiacha kinukta kimoja tu na tafsiri yenyewe imeshaharibika. Sijui umenielewa vizuri. Sasa sisi wengine tumetoka kuimba kwaya huko, mtuvumilie kwamba huyu ni muimba kwaya, ameacha sekne, ameacha idghamu, ameacha wau, basi mumuie radhi. Ukitoka hapo nje naambie shekhe, hapa uliruka kitu kimoja kinaitwa huruful qalqala, ungeigonga hii ingekuja tafsiri uliyokusudia. Sisi tumetoka kuimba kwaya huko. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, mwenye kuuacha Uislamu akaritaji akauacha Uislamu bila kumtumikia, ameapa Allah atawatoa wasiokuwa Waislamu awalete ndani ya Uislamu. Hao watampenda Mwenyezi Mungu na Mungu atawapenda na watakuwa ni wanyenyekevu kwa Uislamu wenzi wao. Ndio sisi tena. Ukiangalia hii shingo yangu kama kuna tattoo hapa imepita, sijawahi kuchora tattoo hata siku moja. Nilikuwa navaa msalaba nusu kilo. Mtu na wasamee watu, unaweza kuvaa msalaba kuna Nje umepaki gari ya milioni 40. Kuna njaa gani huko? Hamna njaa. Sadaka tu ya Jumapili nikipitisha ni hapa, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, milioni 40 zinakuja. Na hizi hazina mhasibu wala nani, ni mswaki wa mchungaji tu anayewasamehe watu madhambi yao. Jumapili anasimama mhasibu hapa, sadaka tuliyopata Jumapili ilipita milioni 48 na laki 5. Mchungaji ametumia milioni 35 na laki 6 kwa matumizi yake binafsi na kutembelea makanisa madogo madogo. Jibu la kanisa, amin. Hakuna anayeuliza mbona kala nyingi. Hapa maimamu wanapoteaga mpaka sura hapa kwa sababu ya njaa. Kapiga hapa imamu wala dhalin, amin. Unamkuta imamu kakwama, inna a inna a inna a, wenzie nyuma anamwambia inna a'tainaka al-kauthar, bado anarudi pale pale inna a inna, mwisho anajumuisha kul huwallahu ahad wallahu samad. Ile kaiacha, aliyoiacha ni fupi kuliko hii kul huwallahu aliyoianza. Ukimuuliza imamu anakuambia wanangu mchana toka wamerudi shule hawajala, na ada nadaiwa shuleni, na mke wangu anataka kijola. Sasa nilipokuwa nasalisha isha, shetani akaja akanikumbusha, shule zote zikanipotea. Wanaoitikia nyuma wana 200,000, wana milioni mifukoni kwenye masimu ya M-Pesa. Imamu hela ya kula hana. Kanisa huwa linafuta njaa kwanza ya mchungaji. Wao unamuona tu Bwana akae nanyi. Watu wanajua hii safari ya kwenda peponi, kumbe ndio kwanza safari ya kwenda motoni. Sisi tumepewa hii neema ya Uislamu. Tukiuacha Uislamu, wallahi Allah anaweza kuwaleta mbu humu ndani wakawa wanaswali na sisi tumelala makaburini. Uongo kweli? Mungu anasema ndani ya Qur'an, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Mungu anapigia mfano mdudu mdogo sana anaitwa mbu. Wallahi mbu huyo akitua kwenye shavu lako, hata kama umesoma Ulaya, elimu yote inatulia, unamvizia kwa adabu ili umuue. Kadudu kadogo, hata kakinyonya damu yako hakawezi kuvimba kama wewe, lakini kana kushughulisha na elimu yako, na ukimkosa tu anatafuta namna ya kwenda kumuua. Ametua ukuta gani? Maana kanipigisha kofi bila adabu. Lakini ndio mdudu ameleta ajira Tanzania. Kuna watu wanauza vyandarua humu mpaka wameoa na watoto, bosi wao nani? Mbu. Kuna watu wakurugenzi wa kupambana na malaria humu mpaka wanasomesha watoto Ulaya, bosi wake nani? Mbu. Kuna watu wanapuliza dawa tu majumbani, bosi wao nani? Mbu. Mpaka rais anakiacha kitanda anakuja kwenye TV anaambia Watanzania, sasa ni muda wa kulala, hakikisha unapolala umeteremsha neti yako yenye dawa. Tanzania bila malaria inawezekana. Muulize huyo rais katumwa na nani, kamtoa mbu na ndani, hajasema waambie watu wake. Haya, wewe nenda ukalale hivi hivi. Ndio Mungu anasema huyu mdudu, kwa wenye akili wanajua huyu ametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amekuja kwetu kama ni mawaidha. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo kuupenda Uislamu ni moja katika neema kubwa. Sisi tumeingia katika Uislamu, tumeacha majumba, tumeacha magari, tumeacha heshima. Kila ukipita baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji. Ukija huku watu hawajui kama wewe ni shekhe, kama ni ustadhi, mpaka ukisimama useme na huyu bwana naye kapita pita kidogo vitabu, umenielewa sijui. Lakini kule waheshimiwa wanaheshimika mno, wamejijengea hayo mazingira. Lakini sisi wenyewe tuko mbali kabisa na dini hii ya Allah. Mungu atufishe katika Uislamu. Leo Mungu ametunaulisha, tumeingia katika Uislamu. Nini mlichotupa sisi kikubwa baada ya kuingia Uislamu ni elimu na kumjua Allah, na alhamdulillah tumesurvive. Mimi nimekwenda kusoma mpaka Arabuni.